Listen to this scripture, mtu wa Mungu. I've ever read this one and it shocked me so much. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia. Nisikilize, to make it this way. Bado ningali nayo mengi ya kuwapeni, but muwezi kuyapokea. Niko na mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kustahimili hivi sasa. Bado kuna mambo natamani kuweka kwenu, bado kuna vitu mnataka kupokea, kuna kiwango unataka kuenda, but huwezi enda saa hii. Ni nini anawaambia? Kwa sababu kunaye yule ambaye anahitaji kusaidia. Nisikilize mtu wa Mungu, next verse anasema hivi, lakini atakapokuja, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza, awatie kiwango unataka, akutie level unataka, akutie stamina unataka, akutie nafasi unayotaka. Akija, kuna mambo niko nayo mengi ya kuwapa, but you can't get them now. Why? But when the Spirit comes, he will take you, awatie. Anaweza kukutia nafasi yeyote unayotaka. Nyosha mikono yako miwili, sema: Roho Mtakatifu, usiku wa leo ninakupenda, ninaelewa wewe ni msaidizi wangu na umetumwa na mbingu, umetumwa na Baba, umetumwa na Yesu ili unisaidie kwa hali ya maisha yangu ninayopitia. Roho Mtakatifu wa Bwana, you are my good friend, rafiki yangu na ngome yangu, naomba unisaidie katika hali ya maisha ninayopitia. Peke yangu siwezi, wewe una nguvu ya kunigeuza nifanyike bora vile mbingu inavyonitazama. Mpe makofi mazuri huyu Yesu. Akamwambia Sauli, una stamina ya kutawala kweli, uko na paso, lakini hauwezi. Anasema lakini huyo Roho wa Mungu atakapokuja kwako Sauli, atakubadilisha. He is able to change you. He is able to make you a better fashion. Naomba Mungu akutengeneze tena fresh tonight. Anaweza akakutengeneza ukawa fashion ambaye anataka. Akikuangalia hivi anasikia, guy, hii breed imetoka wapi? Huyu amezaliwanga hapa hapa kwetu ama ni kwingine? Nisikilize, walimwangalia Yesu mpaka wakasema, si tunamjua huyu Yesu, amezaliwanga hapa tu kwa Joseph na si kale kasichana. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ametia kwake, inaitwa Roho wa Mungu. Nisikilize, Yesu mwenyewe hawezi kusurvive bila Roho wake, bila Roho Mtakatifu. Who are you? Acts chapter 10 and verse 38. Yesu mwenyewe hawezi. Yesu mwenyewe hawezi. Yesu mwenyewe hawezi. Yesu mwenyewe hawezi. Oh, tusome na wewe habari za Yesu. Tuanze na wewe. Tuanze na wewe. Habari za Yesu. Basi jiweke jina lako hapo, sema habari za Eliud. Habari za Eliud. Habari za Eliud. Nasikia kila mtu anasema habari za Eliud. Yaani mnaniombea vizuri kweli. Nisikilize, habari za Yesu wa Nazareti. Sasa habari zako ni za wapi? Kule Murang'a. Kule ulitoka. Kule wapi? Kathioko. Kule wapi? Kadhula. Huko huko. Hauwezi fanya kitu muhimu if you don't give him room. Nisikilize. Habari za Yesu wa Nazareti. Anasema jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho, kwa Roho, kwa Roho, kwa Roho, kwa Roho. Hawezi fanya chochote without him giving you the grace. Hawezi. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, anasema na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Akamtia mafuta ya Roho wake. Akamtia nguvu ya Roho wake. Akamwambia now go. Anywhere the devil can see you, lazima ajipange vizuri, because si wewe, kuna roho ndani yako. Any kingdom has the spirit. Any kingdom, hata kule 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 wako na roho ya kule. Wakati unataka kukua, kuimarika, lazima kwanza umpatie Roho wa Mungu nafasi akuhudumie. Roho wa Mungu atakupa stamina, mtu wa Mungu, ambayo Hata lije jaribu la aina gani hautababaika. Kuna vitu ambazo zinakutishatisha leo ni kwa sababu wewe haujataka sana, haujataka sana, natumia lugha hiyo pasipokuwa na shaka, haujataka sana kumfungulia moyo wako. Nisikilize, kuna mawimbi ambayo huwezi pigana, itakuweka chini until he comes. Nisikilize, can I get Isaiah 30, 59 verse 19? Can I get New King James Version? This is how he works. The only thing the Spirit comes, huwa anakupeleka standard nyingine. Kuna vita ambazo hauhitaji kupigana. No, unahitaji tu kumruhusu Roho wa Mungu take over, take over, take over. Naomba tusome na wewe huu mstari. Nipe New King James Version. Get my instruction. I'm the pastor. Some na wewe. Some na wewe kwa sauti, hata kama hujui Kiingereza, fungua tu kinywa chako, sema tu hala bazili kiti tayanda zete. Ina make sense. Twende brother, 1 2 3 go. So shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. Aha. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Tuanze, when the enemy, 1 2 3 go. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift, say me, above the standard of the enemy. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaamini mstari huu, mawimbi yanapokuja kama mafuriko, Roho Mtakatifu wa Bwana ataniinua zaidi ya kiwango cha mawimbi. Sema ninaamini mstari huu usiku wa leo, adui ajapokuja kama mawimbi, Roho Mtakatifu wa Bwana ataniinua zaidi ya kiwango kingine. Sitatoroka, nitapambana na hali hiyo. Nyosha mikono miwili, sema Roho Mtakatifu, empower my spirit, strengthen my spirit, empower my life. Roho wa Bwana, nitie nguvu tena katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri, mpe Yesu makofi mazuri. Listen, Judges 14 verse 6, the Bible says simba akaja. Kuna vitu